Peko na dada yabo moya. Sasa Biblia inasema hivi, kila siku, kila mwaka inapopita, hao wakaka yake wako wanakuja wanamtazama dada yao, namna gani dada yao anagua. Wanaona anagua vema, wanamwangalia dada yao anang'ara, anafanya ujana. Biblia inasema hao wakaka wakaanza kumteta dada yao, wakaanza kuangalia na kuulizana, unaona namna gani dada yetu anaendeleaje? Mmoja anasema ninamuona dada yetu anakuwa vema sana, kimo kimeinuka. Lakini mwenye pembeni anasema mimi niko na lakini. Wanamuuliza lakini gani? Alafu sasa wanaanza kuangalia, kumchambua dada yao. Mmoja anasema ninamuona kimo kimegua, lakini kukifua chake hana maziba. Sikia, neno ambao tuko tunaisema ni kwamba mwanamke asiyekuwa na maziba kwa kifua kuna hasara. Sababu ni gani? Hao ndugu wanaanza muteta dada yao, wanasema tunaye msichana, ni binti mzuri sana kwa kutazama, na kimo kimeenea. Wakakuja kutafuta nani ambaye anastahili kuolewa, dada yetu atachaguliwa. Lakini mmoja anawaambia ndugu zake, munasema atachaguliwa kwa nini? Dada yetu asiyekuwa na maziwa kifuani mwake. Sikia, mtumishi wa Mungu, popote utakaposikia duniani ujue ya kwamba hawa wakaka ya udada walikuwa na ujuzi moja, walikuwa wanajua ya kwamba dada yao kuna mwaka ambaye atakuja mume atakayependa kumuoa. Oh, mwanamume atakapokuja hatakuja kuoa n'importe quelle fille. Biblia inasema ataoa binti mwenye kuwa na maziwa kwa kifua. Sikia, ni bora sana na ya kupendeza. Wewe unayenisikia, uwe mtumishi, uwe Mkristo, ujue ya kwamba kama hauna maziwa mawili kukifua chako, kuna hasara atakapokuja mwanaume ambaye ni Kristo Yesu. Atakuja kutafuta mwanamke, na si kila mwanamke, lakini atakayekuja kutafutwa ni mke ambaye anakuwa na maziwa. Haleluya! Sikia kanisa, ninajua ya kwamba kati yenu wanaosikia popote kuna watumishi wa Mungu, na lengo tulilopewa kama vile Paulo anasema katika kitabu ya Wakorinto wa pili 11 mstari wa kwanza hadi wa 3, anasema nilikuja ili kuja kuwasikilia wivu, nina wivu juu yenu, sababu nilikuja kuwatayarisha kusudi niwapresente kwa mwanaume mmoja. Huyo mwanaume ndio Yesu Kristo. Haleluya! Role tuko nayo kudunia, kama tutaweza ubiri, kama tutaweza kuomba, lengo ni moja, ni kutayarisha bibi harusi wa Kristo. Sikia, kama Kristo atakuja kuja kutafuta mwanamke, maana Biblia inasema na wewe mama na mimi baba, sisi wote mbele ya Kristo tuko ni wanawake, tunaandaliwa kushiriki kwa harusi moja hivi ya ndoa. Sasa Biblia inasema tunaye msichana ambaye ni mzuri, lakini hana maziwa kwa kifua. Sikia, usipokuwa na maziwa kifuani mwako, usitazamie ya kwamba Bwana atakapokuja atakuchagua. Hasha! Hata ukuwe archbishop, hata ukuwe representant, hata ukuwe prophet wa namna gani, ujue ya kwamba Kristo atakapokuja, maneno tuko tunasema ni juu ya ujio wa Kristo. Atakapokuja atakukuta na nini? Sikia, miaka nyingi unaifanya katika kanisa lako, katika sehemu lako, lakini bado kwa kifua uko infisamamen.
Binti asiyekuwa na maziwa, haleluya! Haitawezekana Bwana aowe mwanamke ambaye hana maziwa mawili, hapana ziwa moja, maana maziwa mawili tulisoma Isaya 8:20. Alituambia nini Isaya? Isaya akatuambia ya kwamba hii maziwa ni neno la Mungu na ushuhuda. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Asema ni maneno mawili, ni ushuhuda na ni Injili. Inabidi uwe na maziwa mawili. Haya maziwa mawili, kwa upande moja kuko neno la Mungu na upande mwingine kukuwe ushuhuda. Sikia, maziwa tuliyo nayo ya kwanza ni neno la Mungu. Haitoshe tu kuwa na neno la Mungu, lakini zaidi ya neno la Mungu ushuhuda. Chenye kinasema ushuhuda ni nini? Kutembea sawa na gisi neno la Mungu linakubalika. Hapo Kristo akaja, atakuchukua, atakunyakua na mtaenda mbinguni. Lakini ole kama atakapokuja Kristo anakukuta hauna maziwa. Hebu kuna wanawake ambao walizalika iko na ziwa moja na Bwana aweze kukuoa. Una neno la Mungu, uko na connaissance ya écriture, hii Biblia yote iko kukichwa, ile haitamfanya Kristo akuchague. Hapana, Biblia inasema atakapokuja Bwana ana haja akute wanawake ambao wana maziwa mawili kifuani. Liziwa la kwanza, sawasawa na andiko tulisoma, liziwa la kwanza ni neno la Mungu na ziwa la pili ni ushuhuda. Na kama una neno la Mungu halina ushuhuda, kanisa litavunjika, watu watakukimbia. Mungu unayemuomba atazarauliwa na watu watamtukana, hataonekana na valeur. Paske wewe mwenye kuchunga lazima uwe na maziwa mbili. Kama unasema tusiibe, na wewe kwanza usiibe. Kama tunasema usizini, na wewe usizini. Kama tunasema usikunywe, na wewe usilewe. Kama watasikia kwa hili ziba kuna neno, banyonye kwa hili ziba baone ushuhuda. Neno na ushuhuda vinakamatana. Sikia, siku tulizo nazo hatuna haja na wingi wa mahubiri, hatuna haja na wingi wa unabii, haitoshi. Lakini zaidi na ile, uwe na maziwa mawili. Liziwa la kwanza ni neno la Mungu na ziwa la pili ni ushuhuda ambao utahakikisha kwamba wewe kweli neno unalolisema ni la kweli. Lakini neno la Mungu leo linasalaulika, ni sababu yako wewe mwenye kunisikia, na hasa mtumishi wa kanisa hii. Lazima tukuwe na maziwa mawili. Mwanamke asiyekuwa na ziwa mbili, huyo mwanamke hana nafasi.